Taasisi ya makatibu walioidhinishwa ICS limeandaa kongamano la 28 la kila mwaka katika kaunti ya Mombasa. Kongamano hilo la siku 3 lililoanza Jumanne linalenga kuhakikisha uongozi bora nchini. Aliyekuwa gavana wa Turkana na ambaye pia ni naibu mkuu wa utumishi wa umma Josphat Nanok ametilia mkazo visa vya uadilifu nchini ambavyo vinachangia uongozi duni. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi amehudhuria kongamano hilo. Hii hapa taarifa yake.
Katika siku ya kwanza kongamano hilo la siku 3 jijini Mombasa, naibu mkuu wa utumishi wa umma Josphat Nanok amesema kwamba utekelezaji wa baadhi ya huduma nchini uko hatarini kutokana na visa vya ufisadi. Anajiri huku serikali ikitoa wito washikadau husika kukabiliana na kero la ufisadi nchini.
Recognizing this threat, His Excellency the President therefore issued a proclamation on the fight against corruption, stating categorically that he will not tolerate corruption in the public service. Corruption erodes the benefits of effective governance. Fighting corruption and promoting good governance can only be successful if approached through a collective effort that demands the active participation and commitment of all stakeholders, including certified secretaries.
Katika nchi yetu tuko na shida hapa na pale katika mambo ya uadilifu. Unaona kama ni mambo ya corruption bado inaendelea. Lakini unajua hata wewe wakati mwingine unakuwa mgonjwa, unaenda kwa daktari anakutibu. Sio kumaanisha sababu ulitibiwa na daktari na kesho ukawa mgonjwa hautaenda kwa daktari tena. Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kazi yetu. Kuna wale ambao watasikia na watabadilika. Hata wanajua wengine wetu hapa mnaenda katika kanisa, kwa msikiti, na kila wakati, kila Jumapili ama Ijumaa mnaambiwa vile mnahitaji kufanya. Kunao ambao wanabadilika, lakini kunao ambao wameamua hawatabadilika. So ile ya muhimu ni kuendelea kukumbusha watu vile ambavyo inafaa. Lakini pia tunaweza kusema tumeona mabadiliko kubwa,
Kuhusiana na udhibiti wa makanisa nchini, mkurugenzi mkuu wa ICS Jeremiah Karanja amesema kuwa ICS inashirikiana na makanisa tofauti ili kuelekeza makanisa nchini kwa kuweka mikakati inayohitajika.
na ni kujaribu tu kuelekeza hata watu wa makanisa, kuambia pia nyinyi mnahitaji kuweka mikakati ambayo inafaa katika makanisa, sababu kama wale ambao ni Wakristiano, kuna Bible inasema ya kuwa sisi ndio mwangaza na ndio chumvi ya dunia. Na kwa hivyo kama kanisa zetu haziongozwi kwa vile inavyofaa, tulisikia hivi juzi hapa Pwani ile mambo ilitokea, watu wanaambiwa wajifuge sijui siku 44, wanakufa wanazikwa. Hiyo ni mambo ya kukosa uongozi mwema katika hata hizi taasisi za kidini. Na kwa hivyo tunasema hata taasisi za kidini zinahitaji kuwa na uongozi mwema, na ili ziwe kielekezo, sababu how can you question the government of the day on governance issues, and you as a church institution you also have governance challenges. So hatutaki kukaa pale to criticize taasisi za kidini. Vile tunataka kusema ni kuwasaidia nini tunahitaji kufanya kama makanisa ama zile dini zingine zote.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, kaunti ya Mombasa.